Uchiwa Janeti Majoisa moto na ngenge. Ujera iwa ni nlume. Nani mutakite ndani bo ano achatole mali hano. Ale ole molo wa ngene twaswakelwa manga. Twaswakelwa mano acha tumutumia. Nalombaka lwa bino bechulu nusuku lutole hano tulimulenga kaburi ya Marte tumoyenga kaburi ya Sango bose bale bane bana babwa nkubwa. Nanga bale bane bana babwa nkubwa babechu twaswakelwa mmono achi. Bashile suku bawela lakini tatushili na emo etushimu eta. Na lulu lusuku bale maloo batwilila bubasha twaswakelwa manga na abecha amukwateleche onu molo binu vitu bimumu eta. Na babo bale maloo bale bulaya baila falanga nusuku tuli machi iyengela banu betu bana masinda. Na lulu suku twaswakelwa manga monu molwa. Vitu biba eta na bechu bange bale ono twalya. Bino twainda ng'ombe twainda. Twalya ng'ombe. Bechu lulu suku tomosola bisolwa. Mamostere makwavi. Byose maorange tolimosola na bechu lumbakalo ano acha batumia twaswakelwa manga obinu bitu. Bechu bange bale ono twabahelela obuno buchichi botwalya twashukuru sana.
Ujambo na karibu mpendwa mtazamaji wa Didas TV popote uliko, na kukaribisha tena kujiunga na channel yako nzuri popote uliko. Mimi ni Biju na nyuma ya kamera ni Wilson. Tuko katika familia ya Bashimsewa ambako kuna ujenzi wa makaburi ya familia. Hii ni sehemu ambako familia hii inakuwa na zoezi la kuzika wale wote walio wahaga. Na kwa siku ya leo tumetembelea kijiji cha Lukoke au Looe. Ndio sisi Wabembe tunasema au Wabembe wengine. Karibu tena na kukaribisha mtazamaji wa Didas TV popote uliko. Na hapa tuna mwalikwa wetu ambaye tuko sehemu ya makaburini. Nimeona kama ni sehemu ya kaburi za familia. Ataweza kutuambia kama ni familia gani ambayo inawekewa makazi mazuri kama na haya. Karibu tena.
Ndiyo, hapa tuko kwenye familia ya Bashimsewa Looe.
Labda ya kusema familia ya Bashimsewa, unaweza kujitambulisha wewe ni nani, umetokea wapi na uko katika familia gani?
Ndiyo, mimi kwa majina naitwa Alimasi Etungano Mbenga, niko baadhi ya watu wa familia ya Bashimsewa, mtoto wa Shabani Akomba, Akomba mtoto wa Manjo, Manjo mtoto wa Msewa Palukoke.
Asante. Tuko kwenye makaburi ya familia yenu. Hapa tunaona kuna ujenzi. Kwa nini ujenzi huo umeanza leo kulikoni hapo awali? Na nimeona kweli ni kaburi za zamani.
Ndiyo, tunashukuru sana kwa swali. Watu walizikwa zamani, ni kweli, lakini namna ya kujenga hizi kaburi ndio ilikuwa vigumu. Kwa bahati mzuri tumepata mtu ambaye alijitolea kwa kujenga hizi kaburi. Ndio maana mnakuta kaburi ni za zamani, lakini kazi inafanyika leo.
Labda umesema kuna mtu ambaye amejitolea kuwasaidia kwa kujenga kaburi hizi. Nyinyi wanafamilia hapo zamani hamkuweza kuwa na jukumu la kutoa kidogo kidogo ili mfanye ujenzi wa kaburi hizi?
Jukumu tulikuwa nayo, lakini sasa matatizo ilikuwa ya vita. Wakati watu walipofariki ndio wakati vita ilitokea, na tukupata kabisa mwanya na wakati ya kujenga hizi kaburi. Ndio maana sasa kwa msaada wa yeye mwenye kuwa kule Ulaya akasema pana, kaburi haziwezi bakia vile, ni sherti zijengwe. Ndio maana tuliamua tuzijenge sasa leo.
Kwa msaada wa yeye aliye Ulaya, wewe uko Kongo.
Ndiyo.
Aliye Ulaya ni nani?
Aliyekuwa Ulaya wanamuita Joseph Majaliwa,
Wa familia gani?
wa familia ya Bashimsewa, mtoto wa Bashimsewa ndio aliamua sasa kujenga hizi kaburi.
Ameamua kujenga kaburi. Kaburi ni za nani?
Kaburi ni za watu wawili. Ya kwanza ni ya dada Sango, ni dada yake. Ya pili ni ya Martin, Martin ni mdogo wake. Yaani wote watatu ni wandugu wa familia moja.
Ni hivyo ndugu mtazamaji wa Didas TV, baadaye utaona kila kaburi, utaona kaburi ya dada yake, utaona kaburi ya mdogo wake. Lakini kabla hatujaona kaburi hizo, kuna swali ambalo linakuja kwenye moyo wangu.
Ndiyo,
Akiwa mtu tuseme ameolewa katika familia yenu, ana wadhifa wa kuzikwa katika uwanja huu?
ndiyo, kama jinsi asili inavyosema, mkishaoa mwanamke moja kwa moja anageuka kuwa mwanya familia ile. Yaani ule mke wetu ni mtoto wa familia na ana wazifa kabisa wa kuzikwa katika makaburi hii.
Labda niulize swali lingine. Eneo hili mmelitengeneza kwa kipindi gani au wakati gani ambapo eneo hili limewekwa?
Eneo hili limewekwa tangu mababu zetu, kwani ukitazama vizuri hapa kuna kaburi za baadhi ya wababu zetu ziko hapa, lakini kwa bahati mbaya hatukuwahi kuzijenga. Yaani sio eneo ya leo, ni eneo limetengwa tangu wababu.
Sasa kwa nini muanze na kaburi ya mdogo na kaburi ya dada na babu yuko na baba yuko?
Ndiyo, ni kufatana na uwezo. Ijapokuwa tuko kwenye familia, lakini uwezo zinapishana, na ule ambaye ana nia sasa ya kujenga ndio ule anajenga. Unaweza kuwa na nia lakini hauna uwezo. Sasa uwezo umepatikana leo, ndio sababu tumeanza kujenga za watoto na zile za mababu zinabaki, lakini tuko katika jitihada zile tutazijenga tu baadaye.
Kujenga hizi zote.
Ndiyo.
Asante. Ndugu mtazamaji wa Didas TV popote uliko, na kukaribisha uendelee kusikiliza kipindi chetu toka channel yako ya Didas TV. Nimerudilia tena. Hebu ndugu mtazamaji, tujielekeze kwenye kaburi la mmoja baada ya mwingine, tuongelee madogo kuhusiana na kaburi hizo, na kukaribisha tena ujiunge nasi. Tumekuja kwenye kaburi ya yule ambaye mdogo wake amezaminiwa kwa ujenzi wenyewe wa kaburi. Hili ni kaburi la Martin ambalo limezaminiwa na mkubwa yake. Na hapa kuna baadhi ya watu utajua ni nani na nani waliokuwa hapa. Ndugu mtazamaji wa Didas TV, labda tujue Martin alifariki kipindi gani? Huyu hapa ni ujumbe wake ambao unatolewa na mmoja kati ya wanafamilia wake.
Ndiyo, tunashukuru kupitia swali hilo. Martin alifariki mnamo mwaka wa 2008. Ndiyo tumekuja kumzika Martin hapa Majaliwa.
Alifariki mwaka uliosikia huo. Labda wetu wengine wanatuzunguka, sijui ni nani au nani.
Ndiyo, hapa wanaotuzunguka tuko na mke wa Martin yupo hapa pale pamoja na watoto wake, na ule pale ni Paul, hapa ni Anje, huyu ni Janet, na ule ambaye ana mtoto mgongoni wanamuita Yale.
Asante sana mtazamaji wa Didas TV. Tumetoka kwenye kaburi lake Martin, umeona watoto ambao aliowaacha pamoja na mkewe, kwa sasa ni mjane. Tunajielekeza kwenye kaburi lingine la dada yake. Ndugu mtazamaji wa Didas TV popote uliko, tumekuja kwenye kaburi lingine. Unasema ni kaburi la nani?
Hili kaburi ni kaburi la Sango Majaliwa, dada yake ya Martin.
Anasema kama Okay. Anasema kama ni kaburi la Sango Majaliwa. Sango Majaliwa amezaliwa wakati gani?
Tarehe za kuzaliwa sijui, lakini nimejua tu tarehe za kufa kwake.
Anajua tarehe za kufa kwake. Labda kwenda kwa kufa kwake kunaweza kubeba muda. Sango ameacha watoto wangapi?
Sango ameacha mtoto mmoja tu, msichana.
Ameacha mtoto mmoja.
Ndiyo.
Yuko wapi?
Mtoto wa Sango ndio huyu Johari.
Asante. Amesema kwamba Sango ameacha mtoto mmoja na walio hapa sasa ni wajukuu wake Sango. Ndugu mtazamaji wa Didas TV, labda nitakwambia kitu kingine. Endelea kujiunga nasi msikilizaji mpendwa, sina budi ya kuendelea kukujuza. Jina langu naitwa Bijou na nyuma ya kamera ni Wilson. Pia nakwambia endelea kujiunga nasi kwenye vipindi vyetu ambavyo vitakujia hivi karibuni. Kwaheri.